Long story short, mimi sitawafundisha kila kitu. Mi hata ukinisema na nyumba yangu ile pale, mahusiano tena nilikuwa hata sitaki kusema mahusiano yangu mapya. Nimekutana na boyfriend wangu msikitini. Nimeenda zangu kuswali Ijumaa, natoka nje nikakutana na boyfriend mkaka. Katoka na kanzu yake akaniambia asalamu alaikum. Alaikum salam. Salama, salama, salama. Nakupenda, unanipenda eh? Nikamwambia ah, asante. Mimi hapo mapenzi yashanichosha. Nimeachwa Instagram ndugu yenu. Sina, sijui, sitaki mapenzi kuyaona wala kuyasikia. Mimi nakupenda, mimi siamini kama unanipenda. Sasa mimi nitajuaje unanipenda? Mimi siwezi kwa nakupenda, yani wewe msichana ni sijategemea kwanza kama naweza kukuta sehemu kama hii na mimi nakupenda. Ah, umenipenda eh, ndio. Sawa. Haya, akinipigia simu sipokei. Atumia message au wapi na saa ngapi? Mwanaume nimekutana naye msikitini, jamani. Nimetoka zangu kuswali. Mzima mzima, mimi nakupendaga nana, hapana. Mimi sitaki. Wiki ya kwanza hatuongei, wiki ya pili, wiki ya tatu nasema huyu mtu mbona nampusha away sana lakini haondoki. Tumia message asubuhi na kujibu kesho kutwa. Piga simu sishiki simu. Sitaki kabisa kusikia mapenzi mimi, sitaki kusikia chochote. Wiki inayofuata huyu ukute mimi namkataa huyu, kumbe Mungu ndo kamleta huyu. Kute Mungu ndo kaniletea huyu. Hebu acha tuongee. Eh, vipi poa, mzima mzima. Uko salama eh? Vipi poa. Unajua mimi nakupenda, niko serious. Kweli eh, mimi niko serious. Kweli unanipenda eh? Haya sawa. Unajua mimi naye nitakupa zawadi. Utanipa zawadi, zawadi gani? Wewe unataka zawadi gani? Mimi napenda hela, hata nisiwafiche. Mimi napenda hela. Ah, mimi nitakununulia zawadi. Zawadi gani? Nitakununulia gari. Kweli eh? Aka. Kama masiara, masiara. Kesho asubuhi nimeletewa range hilo hapo. Haya. Saa ngapi? Mbwa nyinyi. Wapi? Saa ngapi mimi nilipoenda? Labda nilienda msikitini basi. Nimetoka msikitini nikakaa pale Waislamu. Kwa sababu hai make sense. Vitu vingine afu vinakuwa.